Hey bestie, leo tutengeneze bagia tamu sana za unga wa dengu, na kwa mahitaji ya leo utatumia unga robo kilo, nimetumia kama hapo, alafu nimeweka baking powder takriban kijiko kimoja cha chakula. Kijiko hiki hapa kinabeba robo, ndio maana mnaona naweka mara moja mara mbili. Utaweka na chumvi robo kijiko, changanya vizuri kabisa. Vikishachanganyika kama hivyo, utaweka sasa cornstarch ama corn flour kijiko kimoja cha chakula, alafu changanya vizuri kabisa. Na baada hapo nimetumia maji takriban robo tatu kikombe cha chai. Kwa hiyo utachanganya vizuri kama hivyo na utaendelea kuongeza kadri utakavyokuwa unaona. Lakini kama mnavyoona hapo tayari unga unaonekana mgumu, lakini hapo kuja kuweka veggies, kumbuka zinakuwa na baadhi ya maji. Kwa hapo nimeweka vitunguu, carrot pamoja na pilipili boga za rangi tofauti pamoja na giligilani. Alafu hapo ninachanganya na mkono. Yes, uchanganye na mkono ama uchanganye kwa haraka haraka na spatula. Alafu hapo nimeweka kitunguu thomu pamoja na tangawizi ili kuondoa ile harufu ya unga wa dengu. Na ukishakuwa kama consistency kama hiyo, weka mafuta kwenye pani, yakipata moto utaanza kuchota kwa kijiko ama unaweza kuchukua pia mkono kama unavyofanya kaimati na ukachoma bagia zako, na hakikisha moto unakuwa ni mdogo pale mwanzo, sio moto mkali kabisa. Ni ziive taratibu ziweze kuiva ndani vizuri, na utakuwa unageuza mara kwa mara kama hivyo, utaona zitabadilika kwenda rangi ya golden brown nzuri kabisa. Subiri mpaka upate rangi ambayo ni golden brown iliyokoza kama hiyo, na tayari kama hivyo bagia zako zinakuwa ziko tayari, na unaweza ukaenjoy nyumbani kwa chai ama ukaenjoy tu kama snack, na pia watoto wanapenda sana. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umependa usiache kushare na wengine. Bye.